Saa 4 kamili. Assalamu alaikum na karibu katika muhtasari wa habari. Ni Shuaib Ali. Maafisa wa polisi wanaochunguza mauaji ya msichana mwenye umri wa miaka 20 katika chumba cha kukodisha kwa muda mfupi mtaani Roysambu hapa Nairobi wanajitahidi kutanzua kitendawili cha kutoweka kwa kichwa chake. Sehemu za mwili ambao umetambuliwa kama Warita Waeni Mwendo, mwanafunzi wa chuo kikuu, zilipatikana ndani ya chumba hicho karibu na jumba maarufu la kibiashara la TRM Jumapili iliyopita zikiwa zimepakiwa ndani ya karatasi. Kulingana na polisi, imebainika kuwa wauaji wa msichana huyo walitumia msumeno kukata mwili wake vipande vipande, huku familia yake ikihusisha kisa hicho cha kikatili na utekaji nyara kwa lengo la kudai fidia. Kwingineko, wanasiasa wakongwe wa wazee wengine kutoka jamii ya Bagusi wameahidi kumbembeleza gavana wa Kisii Simba Arati akubali kuhudhuria vikao vya maridhiano vinavyolenga kumpatanisha na hasidi wake wa kisiasa mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro kufuatia ghasia ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika gatuzi hilo siku za hivi karibuni ambazo zimeanza kuhatarisha maisha ya wakaazi. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alianzisha juhudi za kuleta uwiano baina ya wawili hao. Katika rubaa za kimataifa ni kwamba idadi ya wanawake wanaoshikilia nyadhifa za juu katika kampuni kubwa za Ujerumani inapungua. Takwimu hizo ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi za DIW ambao unachora picha mbaya kwa uongozi wa Olaf Scholz. Kufikia hapo natia nukta muktasari wa habari. Zidi kuwa nasi. Jina langu ni Shuaib Ali. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Aisha Prime, and you're listening to 95.0 IQRAFM, the station with a difference. When you're listening today and every day, listen with your heart, not only your ear.